Wanafunzi na tuvuke hadi ng'ambo. Wakati huo anavuka pamoja nao. Wameingia kwenye chombo, wameingia kwenye mashua, safari wameianza. Wakiwa katika ile safari, Biblia inasema mstari wa 36, wameianza tu safari. Hata kukifanya ulipotia nia ukasema, mwaka huu lazima nichumbiwe, mwaka huu lazima niolewe. Toka umesema hivyo, vita iliyo ukatengeneza dhoruba. Kwa nini? Ili kupinga wanafunzi wasi advance kwenye lile shauri ambalo Mungu anataka walipate. Na haikuwa tu lele mama, Biblia inasema ni dhoruba kuu. Ukisoma hii passage, ukisoma ya maandiko, Biblia inasema ilikuwa ni dhoruba kuu, kujaa maji, kikaanza kujaa maji. Sasa kama kingejaa maji, matokeo yake wangezama. Hatuna hakika kama wanafunzi wote walikuwa na uwezo wa kuogelea. Tulicho na hakika nacho kabisa ni wachache walioitwa kutoka kwenye kazi za kawaida za uvuvi hata wakaingia kumtumikia Mungu. Lakini wengine walikuwa ni wahasibu, walikuwa ni watu wa forodha. Sasa kama chombo kingejaa maji katikati ya hatari ile, wasingeliweza kuogelea. Alichokuwa amekusudia shetani juu yao ni kuhakikisha anawaangamiza, hawaendi kwenye ile ng'ambo. Sema katika jina la Yesu, nitafika ng'ambo ya biashara yangu, ng'ambo ya mafanikio yangu, ng'ambo ya raha yangu. Sema nitafika, sema nitafika, sema nitafika. Kwa maana yeye aliyesema yu pamoja nami. Biblia inasema nitakuwa pamoja nawe katika taabu, nitakuokoa nawe utanitukuza. Haleluya. Sasa Biblia inatuonyesha, na mwana wa ufufuo unajua habari za mambo ya ulimwengu wa roho. Vitu vinavyoonekana asili yake ni ulimwengu wa roho. Asili yake ni rohoni. Kwa maneno mazuri, asili yake ni rohoni. Ukiona jambo linatokea, ukiona kitu kinafanyika, asili yake ni rohoni. Awe mtu anajua ama hajui, lakini asili yake ni rohoni. Unaweza ukaona mgeni amekutembelea, amekuja, iwe ni kwa nia nzuri ama mbaya, lakini asili yake ni rohoni. Sema asili yake ni rohoni. Mungu akawa kwenye utulivu wake. Biblia inatuambia shetani aliyekuwa anatembea huku na huko na humo akajipitisha. Mungu akamuuliza shetani, ulipopita huku na huku na humo, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akasema nimemwona. Unaona jinsi anavyonicha na anavyonijali na anavyonitumikia? Akasema ninaona. Shetani akatoa hoja, lakini ni kwa sababu wewe unamlinda, umemzingira sana, ulinzi wako juu yake ndio motisha ya yeye kukucha wewe na kukuhofu wewe, ni motisha. Lakini kama usipoyafanya hayo atakuasi. Mungu akasema hawezi kuniasi. Shetani akasema nipe nijaribu. Mungu akaruhusu. Sasa kwenye maandiko ya kitabu cha Ayubu sura ya kwanza tunajifunza namna ambavyo shetani alipoondoka akarudi kwa ajili ya kumshughulikia Ayubu. Alikuja kwa sura ya vitu mbalimbali. Akaja kwa sura ya moto, moto ambao ulishuka kutoka juu ukateketeza mali. Baadaye akaja kwa sura ya wanyang'anyi, vibaka Wametokea wakabaji, wametokea, wamewakuta wachunga, wakawakamata, wakawapiga, wakaondoka na mifugo. Baadaye akaja kwa sura ya upepo. Upepo umeivamia nyumba walikokuwa wakikaa watoto wa Ayubu, ukapiga pande zote nne, kulia, kushoto, mbele, nyuma. Nyumba ikabomoka, ikawaangukia watoto wakafa. Sasa tunajifunza shetani ana uwezo wa kuja kwa sura mbalimbali. Sisi tulio wa rohoni, aje na sura ya moto tutajua ni yeye. Aje na sura ya majambazi tutajua ni yeye. Aje na sura ya upepo tutajua ni yeye yule yule, na tutamtenda vile vile kama alivyokuja. Haleluya. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 19. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 19. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Kazi unazoziona zilizofanyika hapa ni dhahiri kuwa upepo huu shetani alikuwa mle ndani, kwa sababu shetani haji ila kuiba, kuchinja na kuharibu. Hapo uharibifu wa nyumba ulifanyika, lakini aliwachinja hao watoto. Sema upepo uliotokea wakati wanafunzi wameanza safari ya kuvuka upande mmoja kwenda ng'ambo nyingine, ilikuwa shetani kwenye sura ya upepo. Sema kwa jina la Yesu, shetani ujapo kwa sura yoyote hutaniweza, kwa maana najua nimepewa amri, nimepewa mamlaka, nimepewa nguvu. Nitakushinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wangu katika jina la Yesu. Lakini pia unaona wakati Yona ameitwa na Mungu aende nchi ya Ninawi kupeleka injili, alivyokwepa lile jukumu, na Mungu sasa, hapa ni Mungu sasa akatuma upepo. Nafundisha maneno haya tuhame kabisa. Tulishahama kuwa Wakristo. Sasa tuimarike kabisa kuwa wana wa Mungu. Ukiyatazama matukio usiyahesabu kuwa ni ya kawaida. Ujue namna shetani anavyo operate kutumia mambo yaliyopo. Mungu akatuma upepo. Yona sura ya kwanza mstari wa 4. Kumbuka Mungu ni roho na shetani ni roho. Tunachojifunza ya kwamba warohoni wanaweza wakatuma kitu, lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kuupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza hata apate usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na tupige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu, Aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilotutenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Mungu anatuma upepo. Hata picha hii kwenye safari ya Yesu na wanafunzi wake wanakwenda ng'ambo, shetani ametuma upepo. Ukijua haya, hutakuwa umekusudia kufanya jambo na mvua inatokea kokote tu ukaahirisha jambo lako. Ukiyajua haya, umekwisha kulima shamba na mvua ilikuwa inanyesha na umepanda, alafu wiki ya kwanza na ya pili kukavu kabisa, utajua kuna namna ambavyo umepewa mamlaka kusemesha hali ya hewa, na lazima isikie na itii. 2 mpaka wa 32 imeandikwa, alipokuwa akiwaaga makutano, naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Sema, upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Yesu amewaagiza tangulieni. Akaenda kuomba, baadaye amewafuata. Kuna karibia kucha, walipomwona naona mbona kama kivuli, mashaka yao akayatuliza, akawaambia ni mimi. Petro akataka kuprove, na anachokisema Petro hapa ni kwamba Bwana, tunakuamini, ikiwa ni wewe niamuru nije kwako. Yesu anasema njoo. Petro njoo. Lile neno alilolisema Yesu kwa Petro, Petro njoo, liliumba imani ndani yake. Alipochukua hatua ya kwanza kumwendea, ametoka kwenye chombo kwa mujibu wa Biblia, akaanza kutembea kumwendea Yesu. Biblia inasema ukapita upepo. Mara akaona upepo. Kwa nini upepo? Kwa sababu ukiyasoma maandiko unaona tokea hapo chombo kilikuwa kinataabika na mawimbi yalikuwepo, na hata mpaka anapata courage, ujasiri wa kumwambia Yesu, niruhusu nije kwako. Mawimbi yalikuwepo na alianza kutembea. Upepo huu unaozungumzwa wa kuona na akaogopa, ni upepo gani? Kama nilivyokuambia wakati wote, shetani anashindana na imani za watu. Sema kwa jina la Yesu, ninajua imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa imani twajua ulimwengu unaoonekana haukufanywa kwa vitu vinavyoonekana. Kwa hiyo Petro amepokea Neno la Yesu limejenga imani ya kutembea juu ya maji, ambako tokea wako kwenye chombo kulikuwa kuna mawimbi na chombo kinataabika. Lakini alipochukua hatua anatembea, ghafla upepo umepita. Bahati mbaya sana, macho yake akayatwisti, asimtazame Yesu, akaanza kutazama upepo. Biblia inasema akaanza kuzama. Tunachojifunza kutoka hapa ni kwamba hata kama itatokea upepo umepita ukakuyumbisha, bakiza wito wako na kinywa chako na imani yako kwa Yesu. Umwite Yesu, kwa maana ukimwita ataitika, atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Upepo una kawaida ya kuleta dhoruba. Upepo una kawaida ya kuleta msukosuko. Upepo una kawaida ya kuleta mtikisiko. Upepo una kawaida ya kuwasomba na kuwabeba watu. Yakitokea mambo kama hayo, usihamishe macho yako na kutazama namna ambavyo biashara ama faida ya biashara yako inachukuliwa kwenda kwingine. Usipepese macho ukahamisha, hata kama utaona kuna hatari inatokea. Upepo unakuja kwa sura ya hatari, unakuja kwa sura ya mtikisiko kwenye ndoa, unakuja kwa sura ya mbisho, kupishana kauli kwa mwanaume na mwanamke, kwa mchumba na mchumba mtu. Unashangaa mlianza vizuri, tena waliwaletea na zawadi, wakawavisha na nguo za kumelemeta. Ni uchumba tu, na pete za dhahabu, ni uchumba tu, mkaendelea vizuri. Lakini kadri mlivyoendelea, hapo katikati upepo wa mbisho, contrary wind ikatokea. Sasa mnapishana kwenye kauli, mnapishana kwa namna ambavyo si ya kawaida, mpaka mtu anajuta, anasema kama ningelijua nisingejiingiza kwenye jambo hili. Na mimi nataka nikutie moyo, ikitokea mahali mpo katikati ya uchumba na ikatokea kutokuelewana, ukipima joto la kutokuelewana ni kwamba kuna mauti itatokea hapo. Muache huyo mchumba, kwa sababu uchumba sio ndoa. Amen. Chumba sio ndoa. Mtu asikudanganye kwamba kwa sababu mlikuwa hapa mkavikwa kapete, mambo yakikorogana hapo katikati kuna upepo. Sepa, lakini unasepa kwa nidhamu, kwa kutokumwaibisha mwenzio, kwa sababu mwenye haki huwa haaibishi. Siku nyingine nitawafundisha namna ya kuvunja uchumba kihalali. Kuna watu wanakuwa kwenye kifungo, wanajua kabisa kwa kweli tuliingia kwenye patano na safari tunaiendea, bado miezi miwili tunaoana, lakini mambo haya yanavyoendelea sasa hivi mbona hatutafika? Naanza moja. Epuka kifungo, umekwenda tu kama kondoo anakwenda kuchinjwa. Kumbuka, ikishafungwa haivunjiki. Saganda, achana na hayo, zungumza habari za upepo na kwenda ng'ambo. Haleluya. Yesu amewaambia wanafunzi na tuvuke hadi ng'ambo. Sasa mstari wa Marko sura ya 4, Marko sura ya 5 na mstari wa kwanza. Marko sura ya 5 na mstari wa kwanza. Biblia inasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Soma na mimi mstari huu. Sema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Neno la Mungu, maagizo ya Yesu anapotuambia, yeye anaangalia mwisho na analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Wakafika ng'ambo ya bahari ni attainment, ni achievement, ni success ya alichokuwa amewaambia, na tuvuke hadi ng'ambo. Haleluya. Yesu amekwambia, Yesu amekuvuvia, Yesu amekuwezesha, umekwisha kuanza jambo.
Angalia kufika. Wewe angalia kufika. Hata kama katikati hapa kutatokea na dhoruba, kutatokea na upepo kinzani, upepo unaokinzana na mwenendo wako, unaokinzana na mikakati yako, unaokinzana na malengo yako, wewe angalia kufika. Wakafika hadi ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Haleluya! Lililokuwa limekusudiwa ni Yesu na wanafunzi wafike. Yako mambo ambayo Mungu kwenye ulimwengu wa roho anakuwa amekusudia kabisa kabisa yatimie, yawe sehemu yetu, tuyapate. Lakini aliyekusudiwa kuyapata, katikati hapa unatokea upinzani ili asiyapate. Mungu ameandaa mtu wa kukusaidia. Mungu ameandaa mtu wa kukuvusha. Mungu ameandaa mtu wa kukushauri. Na mtu huyo yupo anakuja, ameianza safari, lakini ghafla katikati hapo, kwa sababu Mgerasi, mjukuu wa Yakobo, mtoto wa Gadi, alikuwa amekusudiwa awe ni mtumishi wa Mungu wa miji 10, askofu wa miji 10, Dekapoli. Na Mungu sasa wakati anamvuvia Yesu kusema na tuvuke hadi ng'ambo, lengo la Yesu kule ng'ambo ya mji wa Wagerasi, kwenye nchi ya Wagerasi, alikuwa analenga kwenda kumfungua huyu mtu. Shetani yule yule aliyempagaisha pepo, aliyemfanya kuwa kichaa, aliyemtoa nyumbani, amemweka makaburini, alipokuwa amesikia ya kwamba kuna mwokozi anakuja, kuna mtu wa kumkomboa anakuja, kwanza akaanza mkakati kuhakikisha hao wanaokwenda kumsaidia huyu mwanaume ni wamalizie baharini. Ukisikia MV Bukoba, sema tu hawa watu nao hawana akili. Yaani watu wamejaa na mizigo imejaa, unalazimisha tu kusafiri, ama bahari hamna kitu kabisa. Imesikika kwenye ulimwengu wa roho. Mikakati imetengenezwa, imekuja kwa sura ya upepo ili azuie mission. Sema mission yangu, wito wangu, malengo yangu, mikakati yangu haitazuilika. Wathesalonike sura ya Wathesalonike wa pili, wa kwanza samahani, sura ya pili mstari wa 18. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Kuna matukio yanatokea kama vizuizi. Usihesabu tu kuwa ni matukio ya kawaida. Yaani ulivyo mzuri, ulivyoitwa, ulivyo mzuri, ulivyoitwa. Unajua shetani kwa mabinti sasa anapeperusha kabisa mwanaume kutoka pande za chini za bahari, anakuja analeta agenda. Nazungumza from experience. Kwa mtu amejitunza, ameishi maisha yake vizuri, peperusha kijana kutoka alikotoka, ametokea, amemchafua, akasepa. Upepo wa Ibilisi. Upepo una kawaida ya kupeperusha na kuleta vitu ambavyo havipo. Jumatatu nilikwambia, kwa mfano, kuna miaka kuna upepo wa wanawake kukaa maziwa nje. Yaani vaa uvaavyo, lakini nguo lazima hapa yatokeze kidogo. Sasa upepo ukawa ni mbaya sana kwa sababu uliingia mpaka kanisani. Yaani kila upita lazima atavaa yani vizuri, lakini upepo kutoka kuzimu. Yaani shetani amepuliza, ikaja mitindo ya kunyoa denge. Wote huo ni upepo. Mitindo vijana analegeza suruali mpaka hapa. Yaani ikipita inampitia kila mtu. Ikaenda mpaka makanisani, wakati mwingine hey, hey, Jesus, hey, Jesus, hey. Lakini ile suruali liko hapa. Sasa ukitokea mimi sikuwaga sivumilii. Nakupa siku ya kwanza, ya pili, baada siku nakuita hapa mbele ya washirika viboko. Unajua kawaida iko hivi. Ukitaka kumsaidia mtu, kama kuna dhambi imeshika mizizi ndani yake, huwezi kuiondoa dhambi kisaikolojia. Dhambi ni roho. Dhambi kwa kawaida unaiweza kuishinda baada ya kuidhihirisha. Kuidhihirisha ikawa dhahiri. Kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake, aliidharau aibu. Yesu aliangikwa msalabani, juu ya msalaba akiwa uchi. Hizi picha za kwenye video ambazo waga wanamstiri ni ustaarabu wetu. Biblia inaposema alidharau aibu, alikuwa uchi wa mnyama. Kwa nini? Dhambi iaibishwe, dhambi iwe dhahiri, sisi tupate wokovu. Na sasa ukitaka kumsaidia mtu, kama kuna dhambi inatafuna ndani yake, unaidhihirisha. Saganda hubiri kwenda ng'ambo. Sema katika jina la Yesu, kama vile Mungu alivyowakomboa wana wa Israeli kwa mkono wa Musa, maisha yangu yamekombolewa. Mtu wa Efeso sura ya 5 mstari wa 6, mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Basi msishirikiane nao, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini mpendezayo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Amen. Nimesema amen. Kwa hiyo ikitokea umekosea na unakemewa ukawekwa wazi, ni kwa sababu ya kusaidiwa. Watu wengi ambao huwa wanaficha dhambi zao, hataki kujulikana, wasijue. Hiyo wasijue ndio inakomaza udhambi ndani. Na ukitaka kusaidika zaidi, ukiona kuna mazingira ambayo umepanga nyumba wapi kule kwenye airport, Airport kunaitwaje kule? Msalato, eh? Umepanga nyumba Msalato, na kwa sababu ya eneo ulilopanga nyumba linakutia majaribu, uko peke yako peke yako. Ukitaka kumshinda shetani, njoo kabisa karibu na kanisa. Amen. Yaani panga kabisa karibu na kanisa. Unakuwa umetengeneza mazingira ya ushuhuda wa maisha yako kumshinda shetani. Lakini ukikuta kuna mtu kuna dhambi ndani na inamtafuna, kama alikuwa Msalato anaendelea kwenda mbali zaidi. Au unakaa katikati ya wapendwa na Mungu ndo anakusaidia ukiwa katikati yao. Usiwaache, kaa nao. Ukijitenga ukakae peke yako, unampa ibilisi nafasi ya kukunyonga. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, shetani huna mamlaka, huna nguvu, huna sehemu, huna fungu katika maisha yangu. Biblia inasema wakafika ng'ambo. Ni maombi yangu jioni ya leo ya kwamba kile ambacho Yesu alikisema na wewe kwamba tuvuke hadi ng'ambo, yale ambayo umekwisha kuyaanza kuyafanya kwa lengo la kuchanua, kwa lengo la kuongezeka, ninakuombea ufike. Wakafika ng'ambo ya bahari. Iwe ni imani yako kufika ya kwamba umeanza, chochote kitakachotokea katikati kisikukatishe tamaa. Upepo wowote utakaopita, macho yako usiyahamishe na kuelekezea kwenye upepo. Macho yako yabaki yakimtazama Yesu. Ile nguvu ya kutembea juu ya maji bado itaendelea kuwepo, kwa maana hata yeye analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Yesu alitembea kutoka mbali sana pakiwa na dhoruba na upepo, lakini mpaka anawafikia wanafunzi wake upepo ulikuwepo. Alipowafikia na alipokuwa akimuita Petro ya kwamba njoo, upepo ulikuwepo, lakini kuna upepo mwingine ulipita ambapo shetani alijivika sura. Petro alipoiona sura ya shetani ndani ya upepo akatetemeka, akaogopa. Sema, sitaogopa chochote kitakachonitokea, sitakata tamaa chochote kitakachonitokea, nitahakikisha ukija upepo wa mbisho unabishana na safari yangu, bado nitasonga mbele. Ukija upepo unaleta msukosuko, bado nitamtazama Yesu, maana yeye ndiye mwanaume wa wanaume, yeye aliyetembea juu ya maji, yeye aliyefufua wafu, yeye aliyebadilisha maji kuwa divai, yeye aliyeukausha mti kwa neno la kinywa chake. Ni yule jana, leo na hata milele. Nataka nimjue Yesu na uwezo wa kufufuka kwake. Nataka nimjue Yesu na uwezo wa kushinda kwake mauti. Nataka nimjue Yesu na uwezo wa kuwadondosha wale mafarisayo waliotaka kumkamata. Nataka nikujue Yesu, nataka nikujue Yesu uliyeshinda mauti ukiwa pale msalabani, uliyepiga kelele ukasema imekwisha, na ukashuka hata kuzimu, ukazichukua funguo za kuzimu na mauti, ukarudi juu ya uso wa nchi ulipokwisha kutoa dhabihu kwenye kiti cha enzi cha Mungu na kurudi kutangaza kusema, nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Yesu uliyetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka, ya kukanyaga nge na nguvu zote za yule adui, kila nguvu ya upepo, upepo unaovuma, upepo uliowachukua watu, upepo uliowazamisha, ninasema njoo kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyechukuliwa na upepo, upepo wa mafundisho potofu, upepo wa mafundisho potofu, upepo uliowalaza watu, ninaagiza sauti ya mwana wa Mungu isikike kwenye ulimwengu wa roho. Kila Aliyechukuliwa na upepo wa mapenzi kabla ya ndoa, ninaagiza arudi, ninaagiza njoo kwa jina la Yesu, na kuagiza njoo kwa jina la Yesu. Yondo na makapa letatata rakopa sita, kila aliyechukuliwa na upepo, upepo wa magonjwa, ninaagiza njoo, ninaagiza njoo, ninaagiza njoo, ninaagiza njoo. Waliopelekwa baharini, waliopelekwa mashimoni, waliopelekwa jangwani, ninaagiza njoo. Sauti hii na isikike chini ya pande za nchi, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rota kapataya indo na makapa leta tatatata yando na makapa lindo na makatataya. Kuna waliochukuliwa, ninawaona kuna waliochukuliwa, tunawarudisha jioni ya leo. Rihamando makatatata yando na makatataya, anza kuachilia ndimi zako hewani. Rakopa satatata lindo na makatataya. Kuna upepo unaobishana, kuna upepo mbishi, kuna upepo unaoleta msukosuko. Yesu akawauliza wanafunzi wake, mlipokwenda kule jangwani, mlikwenda kutazama ama kuangalia nini? Wakamwambia, je, mlikwenda kuangalia unyasi unaotikiswa na upepo? Kila kilichotikiswa, afya iliyotikiswa, matumaini yaliyotikiswa, kwa damu ya mwana kondoo. Riama kapapapa induna makapasititi indoina na makaposa endo na makatatataya yandoroma kaposa ikaporomando meliando na makatata intarama kapa eliando na makatataya izako kakarabakoria. Ni yeye amesema na tuvuke hadi ng'ambo yando mekapasatata. Ni yeye amenena na tuvuke hadi ng'ambo. Lindo na makatatata. From extraordinary, from extraordinary, from ordinary to extraordinary. Ripa soto kapataya, kutoka chini kwenda juu katika jina la Yesu Kristo. Yondo na makapa lindo na makatataya, kutoka kwenye hasara kwenda kwenye faida. Yando himakaposa litakapasatata lindo na makatataya, kutoka kwenye mambo ambayo sijaona likoposo tutatata lindo na makatataya. Nimekaa mahali sijauona uwezo wake, nimekaa mahali sijaziona nguvu zake, nimekaa mahali sijaona uweza wake. Na kutaka Yesu yando himakaposa indona makapa yando rama katataya iriakapasatata indona makaposa ikaparamakapa lindo na makatataya lindo ria makaposa ikaposa kakarabakoria. Wakamwamsha Yesu indo imakaposa litatatata. Bwana mkubwa, hauoni vibaya ya kwamba tunaangamia. Yando imakaposa indo na makapapa, mwamshe Yesu yakopaso ntunama lindo na makatatata lindo rama kapapa. Yeye amesema neno lake likikaa ndani yetu nasi tukikaa ndani yake, tuombe tutakacho chochote naye atatenda. Yando imakaposa indoria makapapa lendo na makatataya likapasunda na makataya. Umekaa na mtu ameonekana kuwa ni mgumu sana, likamando na makatataya indoria makapapapa, ameonekana kuwa ni mgumu sana, kauli zake ni ngumu sana. Yando imakaposa letatatata, kauli zake juu yako zimekuwa ni ngumu sana. Yaliane makapa yandona makapa ila intona makatatata, naye akaamka yando imakaposa akaukemea upepo yando ina makapa lindona makatataya, akaukemea upepo, akaukemea upepo lindo imakaposa kwa neno la kinywa chake akaukemea upepo, akaiambia bahari nyamaza utulie. Yakamando na makapa indo na makatatata indurama kapasa lendria makaposa ikaparamanda merando na makatata yandurna makapa likoposondunama mariandurna makataya irate kapatata yandurama kapa ilandona makatataya melianduna makapa litoposetete lindurama kapa lindurna makataya izaka kakarabakoria ilianduna makapa letatatata yandurama kaposa ikaposondunama marianduna makatata irakatatata endona makapapapa ilantona makatataya. Ule upepo yandona makatataya ritakatatata uliochukua ndugu zangu leo nawataka itapasa tapa yandona makatataya rakopasontunama yandona makapa beriti kaposa hesa parama kapa elianduna makatataya hesa kakakarabakoria elianduna makata rekapa.
Sonto na makatatata rikaposa tatatata eliando na makatataya. Upepo wa kurudi nyuma, upepo wa kurudi nyuma, yando imakapa letaparoma kapa yantona makapa linduna makatata linduna makatata lindarama kaposa imaria katapasa eliando na makapa eliando na makatata eliando na makatataya irakapasete lindo na makaposa lisaparama mama mama marakapa yantona makatata irateka pasundunama mariando na makapa ilando na makatatata eliando roma kaposa ikaporo makapa eliando na makatataya irate kapasondo nama mariando na makatataya izakete ketete irite kaposondo nama mariando na makataya irate kapasatata eliando na makapa eliando na makatatata irata kapatatata eliando na makatataya. Kuna upepo umekuja kwako kwa sura ya magonjwa. Kuna upepo ulikuja kwako kwa sura ya mkatisha tamaa, alipeperushwa na akaletwa kwako ili ukate tamaa. Yando makapapa ilando na makatataya rakete kapatataya. Ukemee upepo, upepo, ukemee upepo. Yando makapapa yando na makatataya isaka kakarabakoria yando na makatataya. Upepo wa hofu, upepo wa woga, rekate katataya isa parama kapapapa. Sitazama, biashara yangu haitazama, ndoa yangu haitazama, huduma yangu haitazama, kanisa langu halitazama, nchi yangu haitazama. Yando imakapa lendo na makatataya enduria makapa yando na makapa ilando na makatatata indorama kaposa ikaparama kataya indorama kapa iliando na makapa rindu na makapa ilando na makatatata iliando na makatataya iria makaposa ikaposondo na ma melindu na makatataya beliando na makatataya indoria rama kaposa itatete liando na ma ilahindu na makatatata indona makatatata eliando na makatatata indona makatatata eliando na makatatata. Tumekuona umekuja, umekuja kwa sura mbalimbali rimatoka pasetetele itakatatata indona makatatata. Umekuja kwa sura ya migogoro rimando na makatataya indona makapa yatoka pasotorete induna makatataya kwa jina la Yesu Kristo yakopasotapa indona makatataya isoka kakarabakoria. Ni ule upepo ulipeperusha mbegu, mbegu za fitina kwa damu ya mwanakondoo ninazing'oa. Ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Yaikaposa lisa parama kapa yanduna makapa ila hinduna makatataya ezakatatata ilianduna makaposa zekete kapa lita parama kapapa enduna makatataya likapose teterebakoria ilianduna makatataya esakakarabakoria ilianduna makatataya induna makaposa ikaposondona nama marianduna makatataya iriatekatatata irateketeketete intututunununuma mariandona makaposa ikateketete irandona makatataya. Akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, tulia. Rikaposete rikatataya, ikawa shwari kuu kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza shwari, natangaza amani, natangaza utulivu, natangaza afya, maana imeandikwa kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maana aliuchukua udhaifu wetu, aliutoa udhaifu wetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Ikamandumakata litaparabakoria eliando namakapa litapose tetete indona makatataya izakete kapataya likomondo na makatataya. Walio mbali na nyosha mkono wasizame, rikamando na makataya na waibua wasizame, yando na makatatata linto na makatataya lisatekete kaposa ikaposo ndona makapa hawatazama likomondo na makataya izateketete litatatata. Nazuia kuzama, nazuia kupotea, nazuia kuangamia, nazuia iliando na makapa ilando na makatata iripakasete lintu na makatataya derieti kaposa lezande ketetete litatatata linto na makatataya yatoka pasondo na makapa litatatata litaparama kaposa biriate kaposondo mitakete porama kapa indo na makaposa ndo na makataya. Weka mikono yako pamoja sasa, wakati unaomba tengeneza moto kwenye mikono yako, Unapiga makofi yako wakati unanena kwa lugha, piga makofi yako wakati unanena kwa lugha. Rikatakapasatata, imeandikwa rinduna makatatata, watu wa rohoni huyafahamu yote yanayoendelea rohoni. Rikapasontuna makatataya, ajapo kwa njia moja atapigwa na kutawanyika kwa njia saba, ajapo kwa sura yoyote, sura ya moto, sura ya ajali, sura ya magonjwa, sura ya upepo, sura ya maji, kwa damu ya Yesu Kristo. Hindu na makatatata, tunausambaza moto, tunausambaza moto mahali popote alipojificha, mahali popote alipokaa, moto wenye macho tunauachilia kwenye ulimwengu wa roho. Riadoka pasetete hindu na makatatata reteka pasetata hindu na makatataya, kila unakojipanga ili utuvamie, kila unakojipanga ili utujie, mikakati unayoweka, mipango unayoweka, malengo unayoweka, malengo ya uharibifu, malengo ya uharibifu, malengo ya uharibifu, tunayatawanya, tunayavunja, tunayaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa kwa kusudi hili Mwana wa Mungu amedhihirishwa ili azivunje na kuziharibu kazi za Ibilisi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninazuia kila upepo, kila upepo, upepo wa adui unaovuma kutoka ng'ambo, unaovuma kutoka mashariki, unaovuma kutoka jangwani, kwa jina la Yesu Kristo ninauzuia, zuia, zuia kwa jina la Yesu. Yusakatapata hindu na makatataya litaporia makaposa itatatariando na nanama maria deka pasondunama meria duka pasatata litatatatata riatakoposonduna makatataya litotoposetete rikateka pasai azikaposetete lita rakatakapa yando namakatatata litakaposetete lindu namakatataya lisakatakatata. Mwambie Bwana sasa, ninavuka, ninavuka, ninakwenda kwenye ng'ambo ya mafanikio yangu, ninavuka, ninakwenda kwenye ng'ambo ya utele wangu, ninavuka, ninakwenda kwenye ng'ambo ya raha yangu. Ritaposetete, ng'ambo ya ufaulu wako. Ritapasetete intona makatataya. Bwana anakuinua viwango, anakupeleka viwango vya juu. Bwana anakuinua viwango, viwango vya kuomba. Bwana anakupeleka viwango, viwango vya juu. Ya ndohima kaposa, waliobishana na wewe watapiga magoti, walioshindana na wewe ritakatatata lintuna makatatataya watapiga kelele wakisema, ni nani huyu? Hata upepo na bahari vinamtii. Ritoka pasete, ndipo utakapotangaza huyu ni mwana wa Mungu. Ritakaposa tatata, taifa teule, ritoka pasondo na makataya, kuhani wa kifalme, ndipo utakapowaambia huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mwana wa Mungu. Rikoposondo na makatatata riate kapasa siadoki posa ritokoposotorra baba riadika pasontona na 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 na. Weka mikono yako miwili juu. Riadapashititi riadikapasondona makataya ritikaposondona makapa rihadabashato rakatakasai riasete kapontatata riadobababashandona na makapa ritikaposatekatatata. Bwana Yesu umesema na tuvuke hadi ng'ambo. Shakoya katata ritokoposatekatataya. Ng'ambo ya mwanamke huyu ni afya yake. Ya mika pasondo na makatataya ritika pasondo na makatataya. Ng'ambo ya huyu mwana wa Mungu ni ufanisi katika kazi zake. Lihabashanto ritika pasiti ritika positikitia. Ng'ambo yake litaposondo na makatataya ni kuwaona maadui zake, maadui zake wameshindwa. Yakoposondo makatataya litaparama katataya katika jina la Yesu Kristo. Upepo, upepo, upepo kutoka kuzimu, upepo toka jangwani, kwa jina la Yesu. Upepo wa magonjwa, upepo wa magonjwa kwa jina la Yesu. Ninaagiza kila aliyechukuliwa na upepo, upepo wa elimu, ridikaposetete Riatika pasetete. Upepo wa migogoro, upepo wa mtikisiko, kwa jina la Yesu ninaachilia moto, naachilia moto mahali popote ulipo, mahali popote ulipo, unaitesa nafsi yake, unaitesa moyo wake, unaitesa utashi wake, na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia nafsi yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zotoka paseta rindu na makatata rebo kapaseta. Umeleta kukata tamaa, umemtia hofu, umemtia woga, na kuapisha kwa moto. Achia moyo wake, achia nafsi yake, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zokapaseta rete kapasai. Imeandikwa, kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa ili kuzivunja na kuziharibu kazi za Ibilisi. Kila kilichopandwa, kila kilichopeperushwa, kila kilichovutwa, kila kilichochukuliwa na upepo wa kuzimu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 achia maisha yake, achia miguu yake, achia tumbo lake, achia kifua chake, achia, achia kwa jina la Yesu, achia biashara yake, nasema achia masomo yake, achia msimamo wake, achia mwenendo wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rekapasotokapataya. Nasambaza moto, moto kila mahali, moto kila mahali, moto kila mahali. Mashetani mliovaa sura ya upepo ili kumtesa, ninawaapisha kwa moto. Achia maisha yake, chia, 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 chia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kilichopandwa kama mbegu iliyopeperushwa na upepo wa kuzimu, na ng'oa, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Soria teka pasatata rota kapasa rita kapasititi. Upepo wa namna yoyote, upepo wa namna yoyote, upepo wa adui, na kukemea, nyamaza kimya, tulia kwa jina la Yesu. Naomba ukae. Nataka nimjue na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, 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 Zaidi ni fahamu
Yesu, nijue pendo lake na
wokovu wake
zaidi
zaidi, zaidi, zaidi ni fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Basi ushike sadaka yako tumtolee Mungu. Liko lango moja
Ni lango la mbinguni,
na wote
waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana,
wote tuingie kwake.
Lango lango,
Lango, lango,
lango ndiye,
Tutoe sadaka.
Lango ndiye
Yesu
sisi sote,
wote waingie kwake.
Lango, lango,
Lango,
hilo lango,
lango
la mbinguni,
la mbinguni li wazi. Amen. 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 Kawaida upepo unaweza ukavuma. Jumatatu tulijifunza moja ya kazi ya upepo ni kuchukua. Inaweza likatokea jambo mahali, alafu upepo ukawabeba watu wakaenda. Lakini kama ulivyo upepo unavyovuma na kubeba mbegu na kwenda kuzitupa mahali, unakuta kuna mbegu imeota mahali, kuna mti umeota mahali. Namna unavyopendeza. Ukiangalia hata mazingira, mbegu hii hapa ilifikaje? Kawaida tu unajua huu ni kazi ya upepo. Na mbegu zinazochukuliwa na upepo zikaenda kupandwa mahali, mara nyingi unakuta imepandwa mahali ambapo pana rutuba, halafu ikikua inanawili hivi. Nataka kusema nini? Kuna dhambi ikipandwa kwenye moyo wa mtu inaweza ikaonekana kuwa tamu, ukawa unaifurahia. Ukiiba hawakujui, huonekani. Likipita neno linagonga, sema naacha kabisa, naacha kabisa. Lakini mazingira yenye rutuba yakitokea, unachomoa tena. Au mbegu ya zinaa imepandwa. Mbegu ya zinaa ikipandwa huwa ni rahisi Huizima kwa kufukia fukia, lakini madhara yake na aibu yake huwa ni mbaya. Namfahamu mtu mmoja anampenda Mungu, lakini kumbe ndani yake kulikuwa kuna mbegu mbaya ya zinaa. Kumshika hivi binti, kijana wa kiume, ukatembea naye, inaweza ikawa kawaida kabisa kama dada, lakini kuna kumshika ndani yako ukiwa unatafuta utamu wa mkono wake muwashowasho. Kinachotokea ni nini? Ukifika kwenye ibada kama hii, ukanyosha mikono ukaabudu, ukasema Mungu nisamehe, unasamehewa. Lakini ile mbegu iliyopeperushwa na upepo ikakaa ndani, isipong'olewa, huwa inakuja kuchanukia mahali ambapo ni aibu. Mtu mmoja ameishi maisha hayo na kuaminika, kumbe ndani yake kuna mbegu mbaya. Wa kanisani anaaminika, akivaa anajifunika nguo yote hivi kama Mnigeria fulani, kumbe wakati mwingine waga anawaka tamaa, hapa pana vimba. Ameendelea na hayo maisha pamoja na maonyo kupita, akawa anawachukua vijana wa kiume, ameokoka, wafanya yeye akajifanya shoga, lakini ukimtazama hivi udhani, ila ni kwa sababu ya mbegu iliyokuweko ndani. Amekuja kukamatwa kwenye kanisa moja kubwa Dar es Salaam. Ilikuwa ni aibu. Kijana mwingine ndio wameshavishana na pete ya uchumba kanisani, waishabarikiwa. Kumbe ana tabia ya kugusagusa mabinti. Amemgusa binti mmoja, kesi ya kubaka, uchumba ukakatikia hapo hapo. Kwa nini nayasema maneno haya? Mungu anatupenda, anataka tuvuke mpaka ng'ambo. Haleluya! Nimesema haleluya, nimesema haleluya. Vijana, siku nyingi hatujakutana, tunahitaji tukutane. Maisha ya wokovu, maisha ya wokovu hayana rafiki wa kiume na wa kike, boyfriend and a girlfriend, hakuna. Tuna dada na kaka, na tunapaswa kuishi kwenye mipaka. Amen. Nimesema amen. Ukigundua umeoa ama umeolewa, hujaoa ama hujaolewa, huwa unawaka tamaa sana, na ndoto mbaya hukukuta kitandani. Tuna kitabu kinasema maombi ya sio kushindana tu. Kuna wanaoshindana alafu hali ni mbaya zaidi. Baba ameandika kitabu kingine, maombi ya kurudisha kibali kilicho. Kwenye kitabu cha maombi ya kurudisha kibali kilichoibiwa kuna sura maalum inashughulikia mambo ninayoyasema. Simama mahali ulipo. Tumefikia mwisho wa ibada yetu, na Ijumaa tutakuwa na mkesha mkubwa. Jamani, tukisema mkesha mkubwa tunamaanisha tuwepo wengi. Ndio tafasiri ya mkesha mkubwa. Amen. Na tunatangaza mapema ili kujipa nafasi na kupanga ratiba. Faida ya mkesha ni kwamba tunapata muda wa kutosha wa kuomba muda mrefu. Lakini faida ya mkesha pia ni kumuishi Yesu. Yesu alikuwa mkeshaji. Haleluya. Haleluya. Weka mkono wako kifuani. Baba Mungu, katika jina la Yesu, umesema na tuvuke hadi ng'ambo. Unatutoa kwenye hali ya kawaida kwenda kwenye hali iliyotukuka isiyo ya kawaida. Unatutoa kwenye hali iliyozoeleka kwenda kwenye hali kuu yenye mamlaka na kuwafungua waliofungwa. Tumetia nia yetu, tumetia nia zetu ya kwamba tutavuka hadi ng'ambo, kama ambavyo Marko aliripoti na kutoa taarifa pamoja na misukosuko iliyotokea katikati ya bahari, lakini walifika ng'ambo ya bahari hata nchi ya Wagerasi. Kama ambavyo Mathayo ameonyesha ya kwamba pamoja na kwamba Petro aliuona upepo, lakini Kristo ulimshika kwa mkono wa kuume wa haki yako, ukaingia naye katika mashua na upepo ukakoma. Ndivyo ambavyo tumelitia jina lako, kuzuia upepo kutoka kuzimu, kuzuia upepo wa machafuko, kuzuia upepo wa migogoro, kuzuia upepo wa mitikisiko. Ndivyo ambavyo Kristo, neema yako tunahitaji katika maisha yetu, tuishi ushindi ambao umeuahidi, na tukudhihirishe na ulimwengu ujue ya kwamba hata upepo na bahari vinatutii kwa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Mwanao anapoondoka na kurejea nyumbani, mkono wako uwe juu yake, mamlaka yako imfunike, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Shangilie Bwana Yesu, piga vigelegele kwa Bwana. Msalimie jirani yako, mwambie tunavuka hadi ng'ambo. Mwambie tunavuka hadi ng'ambo. Ng'ambo ya mafanikio, ng'ambo ya utele, ng'ambo ya afya njema, ng'ambo ya kumjua Yesu. Amen.